Kukaribisha kwa njia ya kipekee leo hii katika kipindi cha Sifa Moja kwa Moja. Tunakujia tokea jiji la Kampala, jiji kuu nchini Uganda. Na nafurahi kwamba kwa muda sasa umekuwa pamoja nasi ukitazama kipindi hiki, na tunashukuru sana kwa ujumbe wenu ambao mnazidi kututumia kila kuchao. Naomba kwamba leo hii siwe tofauti, manake waimbaji hawa wa kiume wametenga muda wako wao, na naomba kwamba wewe nawe uweze kutenga muda wako ili tuweze kuandamana nawe tangu mwanzo hadi tamati, manake tuko hapa kwa lisaa lizima hivi, na naamini kwamba saa hii itakuwa yenye mibaraka kwako. Walipokuwa wanaingia ama tulipowapa mwaliko huu wakiwasili, mwenzangu dada Karo aliweza kukutana na wao na akaweza kusemezana nao, na kama kawaida tu unafahamu kwamba Karo anaweza akakusukuma sana, haswa tunapozungumzia masuala ya muziki. Anapenda nyimbo na hawa pia wanapenda nyimbo, kwa hivyo inakuwa rahisi wao kuweza kuingiliana. Na hebu tazama walipokuwa pamoja ni yapi yalitukia pale.
Asante sana, Chacha. I'm here. The choir has arrived safe and sound. In fact, I've made a new friend. His name is Mwebaze Jr., right? I hope I got Mwebaze Jr.
Yes. Junior.
Oh, Ogamba Chisebo.
Sina buzibu.
Ah, good, good, good. Junior is here, sings. What voice do you sing?
This is melody.
He sings melody. Oh, beautiful. And in fact, Chacha, this is for you. He has something to tell you.
Kwa namna ya kipekee.
Amen. For those who've been watching Sifa, I'm sure you notice that his favorite phrase is kwa namna ya kipekee. Na kwa namna ya kipekee. We are here. The choir is just about to start rehearsing. So let's just go and join them and see how the day goes.
Kwa kitalo kwagala gyendi bwe wanonda nonjagala nondokola kakutendereze bulijjo.
Wow, wow. Hello, people. What's the name of this choir? Makerere Adventist. Do you know, I've recognized someone here. Please come. This man here, we studied the same secondary school. Bugema Adventist Secondary School. Amos, right?
Yeah.
Ah, it's so good to see you.
I'm so happy to see you too.
Do you know when we were in school, I remember you used to...
I had a disability.
Yes, what was it called?
I had a bone infection called osteomyelitis, and later on I passed through major surgeries just to be fine, to be better, to put on shoes.
Mm.
I loved so much to put on shoes. Yeah, I remember I had a shoe raise.
Mm.
It was very long, a shoe. Just from the ground, it had almost 30 centimeters, where I decided to go to hospital, then pass through some major surgeries in order to have my limbs look the same.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Wow.
Yeah.
How many surgeries did you have to go through?
Around 35 surgeries ever since I started.
That's in how many years?
23 years.
Wow.
So I started walking last year in February, around February.
Oh.
And I was so happy. This is one of my first best shoe.
Wow.
Yeah.
Oh, amen.
And in Luganda we call it Musonso.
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 This is Musonso.
Exactly, exactly.
God is good.
Yeah, God is good.
It's so good to see you walking nicely, singing for the Lord.
Yeah. Yeah, I'm so happy. Amen.
Amen.
Hey, I'm so happy.
How would you encourage someone else?
We should trust God.
Mm.
Yeah, we should stick on His word.
Mm.
Even when we get into some major problems, we should not forget our Lord.
Mm.
He has been there for me.
Amen.
I would cry and cry, but calling upon His name, I would see some reduction in pain.
Mm. Mm.
Yeah, so I thank God so much, and I always stick to Him, on Him, and I will sing for Him.
Mm. Mm. Mm.
I love Him so much.
Mm. Amen.
Yeah.
Amen. Thank you. Thank you. This choir, I cannot wait. If you have just tuned in, please, please, please call your friends. They sing such beautiful music. Watch them and enjoy worship in Luganda, in English, and see how the Ugandans praise and worship. Amen. Amen. Ah, good. Let's sing one more song. One more song.
I'm singing today. I'm singing today. I'm redeemed. I'm redeemed. I'm redeemed. I'm redeemed. Troubles and sorrow. Troubles and sorrow. Are vanished away. Are vanished away.
Amen.
I have been redeemed.
Hey, this is so beautiful. Chacha, back to you.
Nashukuru sana mwenzangu Karo, na ni ushuhuda wa kipekee kutoka kwa kaka yetu pale, na naamini kwamba kuna wengi sana ambao wana shuhuda kama zile. Ikiwa wewe hauna ushuhuda, basi wanasema Mwenyezi huyu Mungu uweze kumjaribu, manake atakupa ushuhuda wa kipekee. Na nashukuru sana kwa nafasi hiyo ambayo mwenzetu ameweza kuwa pamoja na ndugu huyu. Wenzangu wa kiume Adventist Men Makerere, kama sijakosea, Nsanyu Hubaraba, karibu sana. Asante. Naamini kwamba watatupambia makala haya na nyimbo zao, nyimbo sauti za kiume tu. Unajua tumezoea sauti ambazo zimechanganywa, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Mimi huimba ya nne sana, ijapokuwa kuna wengi hawaniamini. Kuna wengi hawaamini, hata hawa nikitaka kuingia pamoja na wao mtashangaa kwamba nina sauti ambayo Waswahili wanasema inatoa nyoka pangoni. Wacha niwape nafasi hii ya kipekee waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi, lakini ninapoondoka nipe tu dakika chache. Wanapoendelea nina kesi na mwenzangu Karo, manake ananiharibia picha, anachoma picha pale kwamba mimi napenda kutumia neno hilo kwa njia ya kipekee. Hivyo basi kwa njia ya kipekee wanakupa nyimbo zao za utangulizi.
Ogattibwa naye. Omwagalwa wange nze gwe nnonze, ansingira abalala obulungi, okwagala kuleero kukakasize, era nange kankuwe omutima gwange gwonna. Bulijjo Yesu Kristo afuga amaka go, anaabawa essanyu ery'olubeerera. Mu kusaba n'obwesigwa eri Yesu, mufubenga wamu okusoma ekigambo kye. Omwagalwa wange nze gwe nnonze, ansingira abalala obulungi, okwagala kuleero kukakasize, era nange kankuwe omutima gwange gwonna. Omwagalwa wange nze gwe nnonze, ansingira abalala obulungi, okwagala kuleero kukakasize, era nange kankuwe omutima gwange gwonna.
Etabaaza z'ensi zijakira, mulimu bye neetaaga, naye kisinga ffeeza ne zaabu gwe musaayi ogwannunula. Nategeeza ensi nakirangirira gy'omulokozi yeyangula. Kaakano ndi wuwe Kristo Yesu, essanyu lyampa lisinga ffeeza, emikwano gy'ensi ngyetaaga nnyo, naye Yesu asinga byonna. Waliwo eky'omuwendo omungi kiri mu mwoyo wa Yesu, kwe kusiima ekirabo kye yawa, mbuulirenga ensi zonna. Nategeeza ensi nakirangirira gy'omulokozi yeyangula. Kaakano ndi wuwe Kristo Yesu, essanyu lyampa lisinga ffeeza, emikwano gy'ensi ngyetaaga nnyo,
Katonda alina ffe wano, n'omwoyo ow'amaanyi alinze tweteeketeeke atuwe emikisa gye. Wulira okusaba kwaffe, Yesu, Yesu omulokozi, twongere okukkiriza tufuuke emikisa. Katonda alina ffe leero mu kifo ekitukuvu, twetaaga ekisa kye kingi kinaze emmeeme zaffe. Wulira okusaba kwaffe, Yesu, Yesu omulokozi, twongere okukkiriza tufuuke emikisa. Katonda alina ffe wano, tusabe bye twetaaga, okwagala kwe okungi kujjuze emitima. Wulira okusaba kwaffe, Yesu, Yesu omulokozi, twongere okukkiriza tufuuke emikisa. Wulira okusaba kwaffe, Yesu, Yesu omulokozi, twongere okukkiriza tufuuke emikisa. Katonda waffe lya kitalo erinnya lyo, lya kitalo erinnya lyo mu nsi. Bwe ndowooza eggulu, njuba n'emmunyeenye, lya kitalo erinnya lyo Yesu. Bwe ndowooza eggulu n'omwezi, kwa kitalo kwagala gye ndi. Bwe wano nalonda Yanunula mu nvuba ya Setani, kaakano nina obulamu. Bwe ndowooza eggulu n'okwezi, kwa kitalo kwagala gye ndi. Bwe wanonda n'onjagala n'ondokola, kakutendereze bulijjo. Okwagala kwa Katonda kunene nnyo, era tekutegeerekeka. Nina essuubi lingi nnyo okulaba ku Mulokozi eyanfiirira. Bwe ndowooza eggulu n'omwezi, kwa kitalo kwagala gye ndi. Bwe wano njagala n'ondokola, kakutendereze bulijjo. Bwe ndowooza eggulu n'omwezi, kwa kitalo kwagala gye ndi. Bwe wano njagala n'ondokola, kakutendereze bulijjo.
Abalwanyi ba Yesu eŋŋomerawa, omulabe waffe atwetoolodde. Kristo akulembedde tumwesige, Yesu ajja kutuwanguza. Yadde olutalo lunyinyitire, Yesu ali naffe ye w'amaanyi nnyo. Tumwesige ffenna abalwanyi be, ajja kutuwanguza. Tulina ffenna okumuweereza, kuwanirira abo abakooye nnyo. Tube beesigweyo ye yatuyita, Yesu ajja kutuwanguza. Yadde olutalo lunyinyitidde, Yesu ali naffe ye w'amaanyi nnyo. Tumwesige ffenna abalwanyi be, ajja kutuwanguza. Tugende mu maaso olw'amazima, wansi w'ebendera ey'omusana. Tukwata amateeka n'ekigambo kye, n'okukkiriza okwa Yesu. Tugende mu maaso olw'amazima, wansi w'ebendera ey'omusana. Tukwata amateeka n'ekigambo kye, Yesu. Yadde olutalo lunyinyitidde, Yesu ali naffe, ye w'amaanyi nnyo. Tumwesige ffenna abalwanyi be, ajja kutuwanguza.
Nadhani ni wakati mwafaka sisi kwenda katika pumziko, lakini kabla ya pale, kabla hatujaondoka, mwenzangu ambaye ni kiongozi wetu dada Alice Muchanji na Hanu yuko hapa mbele yangu. Naamini yuko hapa na dada Stephanie naamini amempata. Alikuwa akituzungumzia kidogo, alikuwa ananiambia na nataka tupitishe ujumbe huu kwenu wote kwamba wanaume wote wa Kenya, Adventist men, mnahitaji kuja hapa jijini Uganda for benchmarking. Kabla Stephanie hujatoka pale pale tu kwamba wanaume wote wa Kenya tukuje hapa Uganda kwa hawa ndugu zetu Makerere, wakuje for benchmarking. Na sisi tunataka tuseme na wanaume ambao wanatokea kanisa la Bidii. Nyinyi mnatoka kanisa la Bidii, mnanitizama hivi sasa, hebu mwambie huyo elder mnamjua kwamba ongoze kwanza wanaume wa Bidii wakuje benchmarking Uganda, alafu wengine wote tutawafuata. Mtazamaji usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Haya, wacha nikukaribishe basi katika sehemu ya pili, ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa. Kama kawaida ni kipindi cha Sifa. Ukikikosa leo unaweza ukapata marudio, hivyo basi usije ukajutia. Wanaume hawa ambao wanatupambia makala yetu na wanatubariki kwa njia ya kipekee ni wenzetu ambao wanatokea kanisa ama maeneo ya Makerere, anaitwa Makerere Amo Adventist Men. Wamejipanga kweli na naamini kwamba hata sisi tunaweza tukafanya jambo. Wacha niwaonyeshe kwamba hata mimi ni mtunzi wa nyimbo. Huo wimbo ambao mliimba tukienda break, kabla tuende katika mapumziko, hebu tufanyie tu kidogo chorus. Chorus. How was it going? Sing with me please. Mwalimu, tufunze kidogo hiyo chorus. Nataka niwaongezee tu utamu kwa huo wimbo.
Yadde olutalo lunyinyitidde,
Sawa. Mambo haya ni mepesi sana. Bezi wako wapi? Bezi wako wapi? Nataka niwapange. Bezi ni hapo. Sasa tukienda, hii ni ufumbuzi wangu. I'm composing this. Sing with me. Akienda wengine tunaenda That is the best I could do. Mwalimu, twende usikie utamu wa huo wimbo wangu.
yadde olutalo lunyinyitidde, Yesu ali naffe, ye w'amaanyi nnyo, tumwesige ffenna abalwanyi be, ajja kutuwanguza.
Amen, amen, amen. Hebu mnipigie makofi hata hawa jamaa wangu wajue kwamba hata mimi ni mtunzi. Asante sana. Kwa ufupi, wacha mimi niondoke, angalau nimetoa mchango wangu kwa kwaya hii. Wakipenda wataongeza, na mkiongeza mnitumie nakala yangu. Wacha niwaache waweze kukubariki na nyimbo ambazo zimesalia. Nitakuwa narejea hapa kidogo baadaye niweze kufunganya virago vyangu tunapojipanga kuja huku for benchmarking, tukiongozwa na Adventist Men kutoka Bidii jijini Kitale.
Nzikiza bwe nali nga mbuze, nafuna omusana mu kkubo lyange. Nze nali muzibe, kakano ndaba, kisa kya Yesu kyanzibula. Musana gwayaka mu kkubo lyange, ddoboozi lye bwe lyayogera nti, Sawulo lwaki gwe onjiganya? Ne ngwa ku lwazi Yesu ne mmenyeka. Kuva kw'olwo natya ekisa kya Yesu nga kikyusa buli mwonoonyi yenna. Sawulo yayiganya abakkiriza, kisa kya Yesu kyamukyusa. Musana gwayaka mu kkubo lyange, ddoboozi lye bwe lyayogera nti, Sawulo lwaki gwe onjiganya? Ne ngwa ku lwazi Yesu ne mmenyeka. Amanyi by'okola ne bw'okkiriza byali, enzikiza wali edduka yonna, teweekweka ekisa kya Yesu kuba bulijjo ndakikusangayo. Musana gwayaka mu kkubo lyange, ddoboozi lye bwe lyayogera nti, Sawulo lwaki gwe onjiganya? Ne ngwa ku lwazi Yesu ne mmenyeka. Manyi ge gakola gampa obulamu obujja n'essanyu n'emirembe gye. Enjiri ya Yesu eri mu nsi yonna, tenkwasa nsonyi erokola. Musana gwayaka mu kkubo lyange, ddoboozi lye bwe lyayogera nti, Sawulo lwaki gwe onjiganya? Ne ngwa ku lwazi Yesu ne mmenyeka. Musana gwayaka mu kkubo lyange, ddoboozi lye bwe lyayogera nti, Sawulo lwaki gwe onjiganya? Ne ngwa ku lwazi Yesu ne mmenyeka. Sawulo lwaki gwe onjiganya? Ne ngwa ku lwazi Yesu ne mmenyeka.
Nga mwezayita bwe yali atufiirira, zezenkovu zalina tezasanguka. Ebyo ebyava mu kibi tobizannyisa, kuba obulamu bw'omuntu kuvubayika. Eggulu lyasirika, buli omu nga yeewuunya okulaba talina kibi ng'attibwa. Nebaza ntya Yesu oyo yagumira obulumi, yabetentebwa yenna lwa kusobya kwange. Nebaza ntya Yesu oyo yagumira obulumi, yabetentebwa yenna lwa kusobya kwange. Bulijjo manya kino, ekibi ekyo ky'okola kye kimu ku byavaako enkovu zino. Bw'otegeera weenenye, okyawe ekibi kino, osaba Omwoyo Omutukuvu akujjuze. Kaliba kabonero sobola okumwawula olw'enkovu z'aliba nazo mu ggulu. Ninda olunaku luli olwo lwe ndinywegera engalo ze zabetentebwa ku lwange. Nebaza ntya Yesu oyo yagumira obulumi, yabetentebwa yenna lwa kusobya kwange. Nebaza ntya Yesu oyo yagumira obulumi, yabetentebwa yenna lwa kusobya kwange.
Nga tuseeyeeya ku nnyanja, nga tuddayo ewaffe, amayengo amanene nga gakuba ekyombo, era ng'enzikiza ekutte wakati mu mayengo, tutunuulira ettabaaza eyaka emitala, ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja. Katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo, ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja. Katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo.
Yadde ng'enzikiza nnyingi n'omuyaga munene, katutunuulire ttaala eyaka mu lugendo, kye kisa ekya Katonda ekituwanirira, kitulungamya ng'abaana ye munyenye yo nange. Ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja, katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo. Ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja, katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo. Yesu ye tabaaza yaffe eyaka nnyo bulijjo, era okwagala kwe kungi kugoba enzikiza. Tutunuulira omusana ogwo nga tutambula, tunasomoka ennyanja okutuuka emitala. Ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja, katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo. Ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja, katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo. Ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja, katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo. Ettabaaza eyaka ennyo emitala w'ennyanja, katusomoke tutuuke mu nsi eyo ennungi ennyo.
Sweet is the song, sweet is the song I'm singing today. I'm singing today. I'm redeemed. I'm redeemed. I'm redeemed. I'm redeemed. Troubles and sorrow, troubles and sorrow are vanished away. Are vanished away. I have been. I have been
I see on the cloud, as King of Kings, as King of Kings, trumpets will sound, with an angelic shout, I have been redeemed. I'm redeemed by love divine. Glory, glory, Christ is mine, Christ is mine, Christ is mine. All to Him, all to Him. I now resign, I now resign. I have been, I have been redeemed. Tuyimbe kukwagala kwe Yesu atwagala nnyo. Tuyimbe kukwagala kwa Katonda gye tuli, ye yatuwa Yesu abeere omulokozi waffe. Kyetuva tutendereza kwagala kwe kungi, Kitaffe atwagala nnyo, yatuwa obulamu. Omukwano gwa Yesu tegutegeerekeka, bulijjo ye abeera naffe mu buli kifo kyonna, atukuuma mu bizibu n'obubenje mu nsi, byonna ebitutuukako ye tatwawulirenga. Essanyu erya Yesu lye lisinga obulungi, emikisa gye gyonna giba nabo abamwesiga. Musana gw'ekigambo kye gwaka mu mutima, emirembe gye gyatuwa ly'essuubi ly'obulamu. Yesu ye gwe njagala, tewali amwenkana, ebirungi bye tebikoma, byawa abamwesiga. Tusuutenga erinnya lye, kwagala kwe kungi, byonna ebitayinzika Yesu abisobola. Byonna ebitayinzika Yesu abisobola. Byonna ebitayinzika Yesu abisobola.
Mtazamaji, wanasema tuyimbe okwagala kwa Katonda Omulokozi wefwe. Nimejaribu sana. Unajua wanasema hawa ndugu zetu Waganda ni Wabantu. Sasa sisi Wabantu tuna bahati ya kuweza kupata maneno mawili matatu hivi ambayo wanazungumzia katika nyimbo zao. Naomba kwamba uweze kuturuhusu leo hii tuweze kumalizia hapa kwa leo, lakini kabla sijaondoka, ningependa kukuarifu kwamba leo hii imekuwa siku ya kipekee, maana kikosi kizima chetu kimekuwa tu cha wanadada, na nitaanza kuwafahamisha waliokuwa nyuma ya mitambo. Karo, nipe dada Josephine hapo moja kwa moja. Tuanze na Josephine ambaye amekuwa mwelekezi wetu ama mkuu wa kipindi hiki, naye amesimama nyuma ya kamera hiyo. Kisha nitaenda kwa dada Josephine uweze kunipa Stephanie. Dada Josephine, nipe Stephanie pale. Mnajua kwamba kipindi cha Sifa kiko mikononi mwa Stephanie na nimemtambulisha mara kwa mara. Ikiwa unataka kuja katika kipindi hiki, basi patana na dada Stephanie. Stephanie, mbona umekunja sura? Hebu wave wave pale mtazamaji. Asante sana. Kisha nikiwa hapa kwa Stephanie, naomba kwamba Josi naweze kunipa Karo Mushe. Karo Mushe, najua wewe hata pale nyuma unaweza ukaimba, manake unapenda na anapenda picha sana. Hebu tazama hiyo tabasamu ya kipekee. Ni akina dada ambao wamekuwa nyuma ya mitambo yetu siku hii ya leo. Kuna wengine, kuna Rachilo ambayo yuko hamwezi mkamuona, na dada Alice ambaye amekuwa kiongozi, ametusaidia kuhakikisha kwamba sakafu hapa mambo yote yanaenda sawa. Bila shaka wanaume wawili katika kikosi, Joel na vile vile Enoch Nyambicho. Nashukuru kwa sababu ya muda wako, acha tumalizie hapa siku hii ya leo. Kama kawaida nitakukumbusha, naona Stephanie anatabasamu. Tukutane wiki ijayo, siku na saa ni kama hii ya leo.
Tuimbe